Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ashraful anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, huenda wengi katika sisi tuna hamu ya kufahamu baada ya kufiwa na wazazi wetu wote wawili, je, kuwatendea wema na ihsani wazazi baada ya kufariki kwao, hili lipo au ndio basi ukisha wafukia kwenye mchanga zaidi ya tani 7 ukaweka juu ya miili yao ndio limeishia hapo, au bado tuna haki ya kuendelea kuwaenzi na kuwatendea wema na ihsani hata baada ya kufa kwao? Ni hadithi moja tu. Hadithi hii ndugu zangu, na mara nyingi nikizungumza napenda kutoa marejeo kwamba hii ni hadithi ipo kwenye kitabu fulani, nambari fulani. Ilmu ni bahari na wasomi sasa ni wengi. Kunapozungumza jambo la dini basi angalau utoe ushahidi. Hadithi hii imekuja katika Sunan ya Abi Daud, imekuja katika Sunan ya Abi Daud ukurasa nambari 5142. Hadithi ya Abu Usaid As-Sa'idi Malik ibn Rabi'a anasema ya kuwa bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam id dakhala alaina rajul, siku moja miongoni mwa masiku tukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tahamaki akaingia mtu mmoja katika kikazi chetu kile, katika eneo letu lile. Rajulun min Bani Salama, mtu mmoja katika ukoo wa Bani Salama. Huyu mtu amekuja akihitaji kufundishwa, kuelimishwa, kuelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamuuliza, akamwambia, ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima, ewe Mtume wa Allah, nimekuja kukuuliza, je, kuna kilichobakia katika kuwatendea wema wazazi wangu wawili baada ya kufariki kwao? Tulitegemea Mtume angemwambia hapana, kama duniani umejitahidi kuwatendea wema, utakwenda akhera kukivuna kile ulichokitenda duniani, na kama hukuweza kutumia chansi ile mpaka wamefariki, unakuja kuzinduka sasa hivi, pole sana, hii imekula kwako. Si ndio lugha zetu jamani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua thamani ya wazazi wawili. Aya moja katika suratu Luqman ni aya ya ajabu sana, ni aya ambayo Allah anatuagiza kabisa tumshukuru yeye, kisha tuwashukuru nani? Wazazi wawili. Pale aliposema anishkur li wa liwalidayka ilayya almasir, ewe mwanadamu nishukuru mimi Allah na washukuru wazazi wako wawili. Katika suratul Isra wakati anazungumzia haki zake Allah, yapi Yanayostahiki atendewe yeye na asitendewe asiyekuwa yeye. Baada ya kuzungumzia haki zake, anakuja kuzungumzia haki ya wazazi wawili. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Amekwisha hukumu Mola wako, amekwisha kata shauri Mola wako ya kwamba na asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake. Kumwabudu Allah pasina kumshirikisha ni wajibu wetu, lakini hii pia ni haki ya Allah, lazima tuitekeleze haki yake kwake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Wakati Allah anazungumzia haki zake, anatuambia nyie wanadamu, haki yangu mimi ni muniabudu peke yangu, mkitaka kuomba niombeni peke yangu, mkitegemea tegemeeni kwangu peke yangu, mkitaka msaada takeni peke yangu, mkitaka kila kitu nikusudieni peke yangu. Kisha akampa mzazi kwa nambari 2, akasema wabilwalidaini ihsana. Baada ya kuzungumzia haki zangu, sasa nazungumzia haki za wazazi wawili, na nimekwisha hukumu na kupanga na kukata shauri kabisa ya kuwa wazazi wawili watendeni wema. Hakuna kitabu kizuri duniani kama Qur'ani tukufu. Kitabu kinaeleza kwamba Allah nambari 1, baada ya kumtekelezea kwake, kiumbe wa pili anastahiki kutekelezewa ni nani ndugu zangu? Wazazi wawili. Allahu akbar. Kisha akasema imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma. Imma ikifika pahali wazazi wako wawili umewadiriki duniani, umewakuta tena wamekuwa watu wazima sana, wako na wewe wote wawili au mmoja wao, fala taqul lahuma uff, usiwambie hata neno la uff. Kwa nini anasema wanapokuwa watu wazima watunze zaidi, wahendo zaidi, wathamini zaidi, usiwakere, kwa sababu Qur'ani inatuthibitishia tena katika suratu Yasin na sura mbalimbali kwamba mtu mzima kila anapokuwa mtu mzima akili yake inarudi tena kuwa kama mtoto. Mzazi anapofika miaka 70, 80, subra yake inaisha. Inawezekana kabla ya hapo alikuwa hakufokea, ataanza kukufokea, atakuwa mkali. Sasa ukimwambia dingi naye bana amezidi sana bana, mdingi bana kazidi bana. Kweli kazidi, kakuzaa, kakufikisha hapo ulipofika, mpaka umekuwa mjanja hadi unaamua kumkosoa. Kweli kazidi, ndio maana kakufikisha hapo ulipofika. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema usiwaambie hata wala tanharhuma, usiwakaripie. Leo kuna watu wanakaripia wazazi wao kabisa. Kuna watu hawana adabu, anakuambia umetangulia tu kunizaa, ningetangulia mie pia ningekuzaa vile vile. Laana hii kubwa sana. Wala tanharhuma, usiwadhalilishe wazazi wako, usiwanyanyase wazazi wako. Waqul lahuma qawlan karima, daima wape maneno yaliyo mazuri. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Hii ni ibara ya kuwanyenyekea. Inamisha bawa lako la huruma la unyenyekevu kwao, manake kuwa chini ya maagizo yao, chini ya amri zao, chini ya maagizo yao. Hata ukuwe vipi, hukui kwa mzazi wako. Akikwambia piga magoti, piga na cheo chako na ushehe wako na elimu zako na mali zako, piga tu. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Daima wakumbuke kwa dua, useme ee Mola, warehemu wazazi wangu wawili kama ambavyo walivyonilea nilivyokuwa mtoto. Ndugu zangu, nirudi katika hadithi. Mzazi mmoja mtu mzima alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad kumshitaki mtoto wake, na hapa nataka munisikilize nyinyi watoto wa mjini.
Mtoto amekuwa shekhe tajiri, shekhe bana, ana mapesa bana. Kijana tu anaitwa bwana mkubwa, anaitwa mzee, Peda J, majina Dar es Salaam, jiji la gharama, bwana mkubwa, raisi, yani anapewa mkubwa, vyeo mbalimbali kwa sababu vikaratasi tu, pesa tu. Lakini hataki kumtunza baba yake. Akimwomba na mzee, hali ngumu, biashara haziendi bwana mzee, subiri bwana mzee, unasipeleka wapi? Mzee akikomba, ya nini kwani baba hii pesa? Yani hii ni miongoni mwa, ukitaka kujua umelaaniwa, mzazi wako anakuomba pesa, wewe unamwambia ya nini? Wakati unaomba pesa kununua pipi wewe na Big G, wakati huo mdogo unatafuna pipi, alikuwa anakuuliza ya nini? Kenda kwa Mtume, sema ya Rasulullah, nimemzaa huyu, nimemlea huyu, nimemsomesha huyu, nimejinyima na nimempa. Leo amekuwa mkubwa, anajiweza, tajiri, ana heshima, yuko na watu hivi na vile, hataki kunipa katika mali zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambia mwite, akamwita. Wakapandishwa katika mahakama ya Mtume Muhammad. Hakimu ni Mtume Muhammad, hahitaji wazee wa baraza, hahitaji mashahidi, ye mwenyewe ni zaidi ya genius, anaweza kutatua kwa sababu anaongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakutaka kumwambia he, kulikoni, kukoje, una nini wewe? Hakumwambia. Alitamka maneno, nahitaji kila mtoto maneno haya ayafanyie kazi. Alimwambia anta wa maluka li abik, wewe si chochote si lolote, achana na hivi gari vyako, mali yako, majumba yako. Wewe kuanzia wewe, mali yako, kila unachomiliki mnamilikiwa na baba yako mzazi. Jamani, hili tunalifahamu, tunalijua hili kwamba kuanzia wewe unavyovimiliki vyote si vya kwako, nyote nyinyi mnamilikiwa na baba yako mzazi na mzazi wako, kwa sababu chanzo cha wewe kuja duniani ni nani? Ni mzazi wako. Mtume anaambia wewe sio kumpangia budget, wewe na yeye na mali zako na kila kitu chako mnamilikiwa na huyo mzee. Ndugu zangu, mambo matano tunayotakiwa kuyafanya baada ya wazazi wetu kufariki kwa haraka haraka. Sahaba anamuuliza Mtume, kuna wema tena ninaotakiwa kuendeleza na kuwatendea wazazi wangu wawili hata baada ya kufariki kwao? Akasema naam. Mchezo haujaishia hapa. Wewe na wazazi wako kilicho watenganisha ni kifo tu, lakini bado mko pamoja. Unaitwa fulani, unabeba jina la nani? Jina la baba, bado uko naye tu. Unabeba jina la mama, bado uko naye tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia naam, kuna wema, kuna ihsani, kuna mambo ya kuyafanya kuwafanyia wazazi wako hata baada ya kufariki kwao. Ni mambo matano ndugu zangu, kwa haraka haraka. Akasema jambo la kwanza, salatu alaihima, kufanya sala juu yao. Sala maana yake nini? Sala maana yake dua. Katika suratu Tauba sura ya 9 Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasalli alayhim inna salataka sakanun lahum, na wasalie ewe Muhammad hawa wafuasi wako, umma wako, yani waombee dua. Inna salataka, hakika ya dua zako, maombi yako, sakanun lahum, ni utulivu kwao. Kwa hiyo sala kilugha ni nini ndugu zangu? Ni dua, ni maombi. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa kuombea dua mara kwa mara. Mimi nasikitika sana kumkuta mtu anawaombea wazee wake eti kwa mwaka mara moja, fungo tatu ndio anakwenda kaburini, anasema tunaenda kupalilia na kupiga dua kwa mwaka mara moja. Aliyekuzaa unatakiwa katika sala zako zote tano wewe unawaombea, na kila utakapopata fursa wewe unakwenda kuwazuru katika makaburi yao. Sheikh, unapowapangia mara moja, subhanallah, hii si haki, si haki hata kidogo. Kwa hivyo kuwaombea dua mara kwa mara, jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume anasema walistighfaru lahuma, kuwaombea msamaha kwa Allah. Kwamba ewe Allah, mzazi wangu ana mapungufu, ana mazuri yake, ana mabaya yake, ya Rabbi msamehe mabaya yake, ya Rabbi usiniumize roho siku ya kiyama nikimwona unamuingizia motoni, msamehe ya Rabbi, mimi mtoto wake na kuomba umsamehe makosa yake.
Muombee msamaha mzazi wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu pale alipo hawezi tena yeye kuendelea kujiombea msamaha, amali zake zimekwisha katika. Hili la ngapi Waislamu? La pili, eh? La tatu, Mtume akasema wa infadhu ahdihima min ba'dihima. Jambo la tatu, utekeleze ahadi zao ulizowaahidi baada ya kufa kwao. Kwa mfano, alipokuwa haya nakwambia, mwanangu, mimi sitaki jambo fulani, niahidi mwanangu kitu fulani usikiache kabisa. Ahadi hiyo, yale aliyekuwa akikuagiza kuyafanya, unaona kabisa mapenzi yake ufanye hivi uwe hivi, yaendeleze mbele ya Allah. Utaendelea kuhesabiwa ni mtoto mwema, unawaenzi wazee wako hata baada ya kufa kwao. Kuna watu wanakuambia nasubiri tu huyu mzee tu aanze tu kuingia kaburini, kama utaona nyumbani kwako, mimi ninakuja kwa sababu yake yeye tu. Wewe ni asi shekh. Yaani kama mpango wako ni kukata mguu kwa sababu akiondoka bi mkubwa au mzee ndio unaondoka, wewe bado hujajua. Mtume anasema endeleza yale waliokuwa wakikuagiza duniani katika yale ya kheri. Kisha la ngapi hii wazee wangu? La nne, Mtume akasema wasilatu rahim allati la tusalu illa bihima, uendelee kuunga udugu unaohusiana na upande wao ambao hauungwi isipokuwa kwa sababu yao. Ndugu yetu Abdullahi Masawe, mzazi aliyemuondokea leo ni mama yake mzazi, sawa? Wanaomhusu mama mzazi ni kina nani? Mama zake wadogo, sawa? Mama zake wakubwa, sawa? Wajomba, eh? Aendelee kuwasiliana nao, hatakiwi kuwakata. Ni furaha ya mama huko aliko akisikia kwamba mtoto wake bado anaendelea na kuwasiliana na ndugu zake. Mtume katika hadithi anasema al-khalatu bimanzilati al-um, mama mdogo nafasi yake sawa na mama mzazi. Kuna watu mama mdogo bye bye, mjomba bwana, mimi toka zamani mimi naye picha haziendi. Picha ipi hiyo? Picha ya kizungu ya Kihindi haziendi picha. Acheni mambo yenu haya. Wewe hata kama haziendi, nenda kumwenzi yule marehemu yule kwenda kumlaza kaburini, kwamba Mungu anajua mimi naendeleza huyu ndugu na mamangu japo hanitaki. Unaendelea kujipatia thawabu na kuhesabiwa mbele Allah wewe ni mwema kwa mzazi wako. Hili la ngapi ndugu zangu? Sallam akasema wa ikramu sadiqihima, muendelee kuwaenzi na kuwakirimu na kuwaheshimu marafiki zao. Allahu akbar. Leo mtu rafiki wa babake au mamake hana mpango nao tena, anaenda kwao wakati mzee alikuwa hai au bi mkubwa alikuwa hai, kuwaombea dua la kwanza. La pili kuwaombea msamaha. Kuomba dua na msamaha vitu viwili, eh? Dua manake ya Rabbi mugize peponi, ya Rabbi mnyanyue daraja. Dua, msamaha manake msamehe makosa yake, sawa. La kwanza kuombea dua, la pili kuombea msamaha, la tatu utekeleze ahadi na maagizo yao waliokuwa kuagiza duniani, muda wa kuwa ahadi na maagizo yao yote ni ya halali. Sawa jamani, eh? Makosa kusema bwana aliniambia, maskini Mungu mzee alikuwa amekosea, Allah halitaki hili, unamwacha pale kwa ajili ya Allah. La ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, si ruhusa kumtii kiumbe anapokuamrisha kumuasi nani? Kumuasi muumba. La tatu hili. La nne, kwa haraka haraka kuunga ndugu zao. Na la tano, kuwakirimu marafiki zao. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nyie msiojua kwamba mzazi akishafariki basi ndo wewe ndo huna jukumu tena, ushatekeleza majukumu yako alipokuwa hai. Yale uliyoyafanya wakati walikuwa hai yatakusaidia, na baada ya kufariki kwao bado kuna mambo matano unatakiwa kuyafanya ili uhesabiwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe ni mtiifu na mnyenyekevu kwa wazazi wako wawili, na bado unaendelea kuwaenzi kwa kutekeleza mambo haya manne.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.